Hii ni Sports Corner ya BUBOrankTV.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BUBOrankTV? I go by the name Buba the Babs in town. Be unique, be official, that's it, like nobody's business. Bana, karibu mpenzi mtazamaji wa BUBOrankTV kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha michezo Sports Corner, na kama kawaida tunavyofahamu kipindi hiki kinakukutanisha na wadau mbalimbali wa michezo na tunazungumzia yale yote ya kimichezo kuanzia hapa Bongo mpaka nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Na siku ya leo tumefika maeneo ya Wasafi Media hapa na tunapiga story na moja ya mchambuzi ambaye anafanya vizuri sana kwa sasa hivi, anaitwa HANS RAPHAEL. Tutapiga naye story kibao. Kitu unachotakiwa kukifanya saa hii ni wewe kuendelea kustick around na usibanduke hapo. Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama BUBOrankTV. Usiache pia kusubscribe YouTube channel yetu, utakuwa umetisha sana kwenye mwezi. Bana Hans, mambo vipi bro?
Bana poa, inakuwaje?
Safi, harakati zinasemaje ndugu yangu?
Fresh, karibu sana bwana.
Asante sana. Naona mwanangu umepiga Spotify hapo baka eh.
Nipo Barcelona. Ya Barcelona timu kubwa, chama kubwa duniani. Unajua maajabu.
Sema sasa hivi wanayumba tokea Messi aondoke.
Wanayumba lakini wanajaribu kuirudisha timu yao. Unaona wanasajili akina Lewandowski pale, akina Rafinha, Dembele amesaini mkataba mpya katikati ya uwanja, watoto vijana wadogo akina Pedri, akina Gavi, Franck Kessie yuko pale, Frenkie de Jong. So utafika wakati unajua wata rise up tena, afu watakuja kufanya vizuri.
Okay, Hans, tumekuja hapa kama BUBOrankTV kupiga story na wewe. Tunajua wewe ni mtaalamu kabisa na ni mchambuzi mzuri kabisa wa soka, unafuatilia sana soka. Sasa before yote hayo nataka tupige story mbili tatu kwanza, ili kuna watu wengine wanakutazama kama inspiration yao kwako, si ndio? Yes, Hans, kwanza nataka nifahamu lile jina la anakuitaga Mkule, jina la under 20 lile. Lile jina ilikuwaje mpaka kuita under 20? Ni kwa sababu ya muonekano au shida ni nini? Au ni under 20 kweli?
Mara ya kwanza nakutana na Mkule aliniona kama mdogo mdogo hivi, lakini ile nimeshika kipaza nikajaribu kumuonesha kitu ambacho naweza kufanya. Akasema wewe ni kama Wonder Kid hivi, mimi nitakupa jina la under 20. So sikuweza kumbishia kwa sababu ni my brother, na appreciate, amenitoa mbali sana. So likawa limekuwa limekuwa limekuwa, sema limekuja kufika wakati fulani hivi kama limegota, unajua kwa sababu watu tunakuwa na nini. Kwa hiyo imefika hatua kama sasa hivi tumeacha kulitumia.
Wewe ulikuwa unalipenda au ulisema basi tu kwa sababu bro nini hamna namna?
Ni brother tu, ni mapenzi yake na nini alitaka, so na mimi nikamkubali.
Ilikuwaje rahisi wewe? Watu wengi wanatamani kuwa na nafasi ulionayo kufanya kazi kwenye media kubwa kama Wasafi. Ilikuwaje rahisi kwako kufika hadi hapa hivi?
Haikuwa rahisi kivile kwa sababu nilijaribu mara ya kwanza 2019 nikagonga mwamba. So baada ya kugonga mwamba nilikwenda East Africa kwenda kujitafuta kule. Kwa hiyo nilivyoingia East Africa nilikuwa natumia nguvu kubwa sana. Napenda sana kusoma, napenda sana kufuatilia, sababu mimi muda wangu wa kulala utakuta ni saa 8 usiku, saa 9. Niko busy na najaribu kujiboresha mimi kama mimi. So haiji kirahisi kivile kama ambavyo watu wanafikiria. Lazima uwekeze nguvu kubwa sana, pia umuombe Mungu na uwe na malengo kwamba unataka nini. Ukishakuwa na malengo, mwisho wa siku vitu vinafunguka.
Okay, sasa ukiachana na yote haya, unajua kuna watu wengi sana ambao huwa wakimwangalia Hans kwa mara ya kwanza kabisa wanasikia mbona Hans kama uchambuzi wake kama wa Ambangile fulani hivi. Hujawahi kukutana na comment za aina hiyo hapo?
Nimekutana nazo nyingi.
Wewe unajibuje kukutana na comment za aina hiyo?
Ni vizuri kwanza kunifananisha na mchambuzi maridadi kabisa Tanzania, George Ambangile ni my brother, nakubali sana kazi yake, anajua yuko deep kweli kweli, lakini tumejikuta wote tunafanya kitu ambacho naweza nikasema ni sawa yani. Kwa sababu kwa nini wananifananisha na Ambangile? Maybe wote tunajaribu kufanya tactical analysis, afu kitu kingine tone, ile sauti, uongeaji ni kama tunafanana, sauti zetu ni ndogo. Kwa hiyo watu wameishi humo humo kwamba hawa watu mbona wanafanana, lakini ina depend wanakufananisha na nani. Yaani mtu angekuwa anakulinganisha labda na mtu ambaye kabisa unaona hapana, basi hiyo ingekuwa ina madhara. Lakini kama unalinganisha na mchambuzi nguli Tanzania, sioni kama ina shida hiyo.
Okay, tumesikia kwa ufupi ulivyotuelezea kuhusiana na hilo swala. Sasa nataka tuzungumzie masuala ya kispoti zaidi sasa Hans.
Yeah. Yeah.
Hans, tuanzie Bongo. Mimi napenda sana tukiwa tunazungumzia Bongo. Tuizungumzie Bongo then tutaenda international kidogo.
Yeah, okay.
Yes, maana najua wewe unafuatilia sana nje lakini hata ndani unafuatilia pia.
Yeah. Yeah.
Tuanze kwa upande wa Simba.
Simba ni moja ya klabu ambayo imefanya mambo makubwa sana kwenye miaka kama 5 nyuma hapa, kuanzia kimataifa, ukiangalia hata hapa ndani kidogo ilikuwa ina perform vizuri, hapa katikati kidogo Yanga ndio amekuja akaleta upinzani mkubwa baada ya kuimarisha kikosi. Ninachotaka kufahamu ni Yanga wamekuwa na kikosi bora, wameimarisha sana compare na Simba, au Simba wanashindwa kuimarisha tena kama walivyokuwa zamani?
Yanga wamekuwa bora lakini kushuka. Yaani wote wamekutana katikati hapa, mmoja anashuka afu mmoja amepanda kwa kasi. Kwa hiyo ndo tofauti, kwa sababu ukitazama ile Simba ambayo ilikuwa inafanya vizuri miaka mitatu iliyopita, kuna wachezaji wameondoka. Mfano utamtaja Chama alikwenda RS Berkane kabla ya kuja kurejea. Miquissone pia aliondoka. Tazama kina Kagere wameondoka. Pia yule Boko ambaye tulikuwa tunamjua kiwango chake kimeshuka.
Kushuka.
Chris Mugalu ameondoka. Kwa hiyo unajaribu kutazama kwamba Simba wamepoteza silaha zao, pia Rally Bwalya ameondoka. Lakini wakati Simba wanapoteza silaha zao zile ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, Yanga wameendelea kuimarika. Yaani unatazama kikosi ambacho kimetoa ubingwa, unaona kuna ongezeko la Stephen Aziz Ki, Lomalisa ameingia kikosini. Bwana mdogo sasa hivi Clement anaingia kikosini anafanya vizuri. So unajaribu kuangalia pia Morrison ameingia kikosini, wapo na kina Bangala ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo Yanga wameimarika na wanazidi kuimarika, wanapanda, wakati Simba alikuwa amefika level fulani, sema akashuka kidogo. Yeah.
Kuna mchezaji kama Chama alivyokuwa yuko Simba before ajaenda RS Berkane kule, alikuwa na performance kubwa sana mpaka akawashawishi wale wa Morocco wakamsajili, si ndio?
Yeah.
Alivyorudi ni kama alishuka sana, yani alishuka tuseme kama ilikuwa ni 10 akafika hadi 2 kabisa, umeona? Sijajua sababu ilikuwa ni nini, tunakumbuka alipitia matatizo fulani wakati fulani akiwa na mke wake na vitu kama hivyo. Sometimes psychology ina affect wachezaji, si ndio? Kwa upande wako kwa sasa kile kiwango anachokionyesha Chama kimerudi katika ile peak ambayo alikuwa nayo hapo awali?
Kiwango cha Chama kinazidi kupanda, lakini bado hajafikia ile level ya 2020 ambayo alikuwa nayo. Ile Simba ambayo imefika robo finali CAF Champions League. Yule alikuwa ni Chama mwingine kabisa. Lakini pia huyu Chama wa sasa hivi sio yule Chama ambaye alirejea Januari.
Yeah.
Chama wa Januari alikuwa down sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi anajaribu kujitafuta kurudi sasa kwenye ile kasi yake na anajaribu kuyatafuta yale makali yake ambayo tunayajua, lakini bado pia hajafikia 100%. Unajua ukizungumza Chama ni engine ya Simba, ni conductor. Yeye ndo anaamua Simba wacheze vipi, yeye ndo anaamua atengeneze nafasi vipi, yeye anaamua Simba wafunge vipi magoli.
Yes.
Tunaona amekosekana mechi mbili, Simba wana struggle kufunga magoli, pia wana struggle kutengeneza nafasi za kutosha.
Na struggle, yeah. Kweli.
Chama akiwepo yeye ni conductor, ataamua tempo ya timu, kila kitu kinakuwa kinakwenda smooth. Umeona eh? Kwa hiyo kumrejesha Chama nadhani Simba walifanya kitu kizuri, kwa sababu ni wachezaji wachache ambao wanaweza wakawa wanafanya vitu vikubwa kama ambavyo yeye anafanya. Always tunasema class is permanent, labda form ndo inakuwa ya muda. So Chama alipoteza form, lakini class bado iko pale pale. Form sasa hivi ndo anajaribu kurudisha ile form, so atakuja kufika juu kama ambavyo tumemzoea.
Okay. Nataka tumzungumzie mchezaji huyu Okra. Okra ameonekana kwa mechi kadhaa hapa kama mbili tatu, ana impact akicheza kwenye upande wa Simba anakuwa na impact kubwa sana. Lakini kuna tatizo moja tu ambalo linaonekana anakuwa na face, ambalo tatizo lenyewe ni kwamba anakuwa kuna sehemu anatakiwa atoe pasi lakini anakuwa mchoyo kana kwamba yeye ni striker. Unajua ma striker tumezoea hizo tabia za ma striker sana sana. Kwa upande wake wewe unaona ina affect kwa kiasi gani kwenye uchezaji wake?
Ni tatizo la wachezaji wengi sana wa Afrika, yani end product. So sasa hivi unavyozungumza mchezaji huyu ni tunaita ni washambuliaji wa pembeni, wanatakiwa kufunga magoli mengi. Hata unavyoona huko Ulaya kina Rashford wamefunga goli nyingi. Juzi tu Rashford amefikisha goli 100 na anatokea pembeni mara nyingi. Kwa nini? Wanakuambia ukiwa mshambuliaji wa pembeni unatakiwa kujua muda gani unatakiwa kukaa pembeni uweze kureceive mpira. Unatakiwa kujua wakati gani udrive kwenda kwenye mstari wa kibendera cha kona, tunaita byline, sio? Unatakiwa kujua muda gani unatakiwa kukati ni kuingia ndani kuwa kama namba 9 wa uongo au false number 9, sio? Unajua kuna wakati unatakiwa pia kupiga cross, lazima uangalie kwenye box unampigia nani cross, mshambuliaji wako yuko kwenye position ipi, je, ataweza kuifikia ile cross au unapiga cross ili mradi tu mabeki waweze kuokoa. So hilo ni tatizo la washambuliaji wetu wengi wa pembeni, Yani wanashindwa kuwa na ile bidhaa ya mwisho ambayo ni bora. Kwa hiyo sishangae kwa sababu Augustine Okrah amekuwa anazunguka sana Afrika. Umeona hata kina Pape Ousmane Sakho tatizo ni lile lile. Ni wachezaji wachache sana kama Miquissone ambao ulikuwa unawakuta kweli wana uwezo wa kujitambua, kujua muda gani akae pembeni, muda gani apige cross, muda gani aweze kufunga yeye mwenyewe. So unakuta ni wachezaji wachache sana. Kati ya 100 wachezaji wa Afrika utakuta labda ni wachezaji 10 au 10% ambao wana uwezo wa kuwa na end product ambayo ni bora.
Umemwongelea hapo PO Sakho, huyo Pape Ousmane Sakho. Ameonekana naye kiwango chake sasa hivi kinakuwa kina maswali mengi sana kwa watu wengi ambao wanajua kiwango chake. Shida inakuwa iko wapi? Wewe kama mchambuzi ukijaribu kumwanalyze.
Sakho chini ya huyu kocha mpya, kocha Maki ambaye ameondoka, alianza msimu, alimwamini sana.
Yeah.
Mchezaji yote duniani ili aperform anatakiwa kupata imani ya mwalimu. Mwalimu anatakiwa kumwambia kwamba wewe ni kijana wangu, najua una uwezo mkubwa, nenda ka perform. Hilo tu mchezaji atakuwa na deni moyoni. Lakini baada ya ujio wa Mgunda, Mgunda inaonekana kama hana imani kubwa na Pape Ousmane Sakho. So ile inaweza ikawa imemshusha kidogo kama binadamu. Lakini pia tatizo lake kubwa sana ambalo linamfanya Mgunda pia asimwamini ni hiyo end product, bidhaa ya mwisho. Sakho ni driver mzuri, ana uwezo wa kureceive mpira akapita katikati ya msitu. Na ni kwa sababu ana uwezo mzuri sana wa kucheza kama winga, ana uwezo mzuri sana wa kucheza kama namba 10. Kwa hiyo kuna wakati anaingia pembeni, kuna wakati pia anaingia ndani kama namba 10, kuna wakati anaingia kwenye box kufunga mwenyewe. Lakini baada ya kudrive ule mpira umepita katikati ya msitu, toa pasi wenzio wafunge. Hilo ndo tatizo lake. Na linaweza likawa sio tatizo lake kubwa. Pia hata makocha ambao wanamfundisha ni wajibu wao kuweza kumrekebisha. Kwa sababu nakumbuka Solskjaer wakati ameingia United mwanzoni alikuwa anakaa sana na Rashford, anamwambia kitu gani anatakiwa kufanya, anatakiwa kujiamini kwenye box, anatakiwa kuacha uchoyo. Rashford nakumbuka msimu uliofuata alifunga goli 14. Kwa hiyo hata makocha wa Sakho wana uwezo wa kumbadilisha, kumwambia kwamba bwana, wakati gani unatakiwa kutoa pasi, wakati gani unatakiwa kushoot, wakati gani unatakiwa kudrive wewe mwenyewe, kubeba mpira na kwenda labda kwenye box la timu pinzani. Kwa ndio vitu ambavyo nadhani mpaka sasa hivi vimemfanya Sakho anakuwa chini. Imani ya mwalimu, lakini yeye mwenyewe uwanjani, bidhaa ya mwisho limekuwa ni tatizo.
Tumeongelea mabingwa mara nne mfululizo kwenye miaka mmoja kabla Yanga hajachukua kwa upana kidogo. Sasa tuongelee mabingwa watetezi Yanga, na lakini pia ni mabingwa wa kihistoria.
Wa kihistoria ya.
Yes, wana makombe mengi kuzidi timu zote hapa Bongo.
Yeah, exactly.
Yanga, tuanzie Yanga ina utofauti gani ya sasa hivi na Yanga ile ya miaka minne iliyokuwa inateseka pale? Utofauti uko katika sehemu ipi na ipi?
Kwanza Yanga sasa hivi ina pesa. Inaweza sio ile pesa kubwa, lakini uwepo wa Gharib GSM umeleta chachu. Unajua pesa ni sabuni ya roho tunasema. Ili mchezaji aperform kuna kitu lazima kiwepo pembeni cha kuweza kumotivate. Bonus na nini. Tunazungumza ile Yanga ilikuwa ni Yanga ambayo inasajili wachezaji wa kawaida, lakini ilikuwa ni Yanga ambayo bakuli, unajua, mpaka watu ilikuwa inabidi akina Bumbuli wanatoa pesa zao mfukoni kuhakikisha wachezaji wanapata mlo. Kwa hiyo ile hata kama mchezaji ana mapenzi na timu, bado kuna wakati atafika ye mwenyewe ana majukumu yake pembeni, kwa hiyo atashindwa kutoa ile 100% ya kiwango ambacho anategemea. Lakini hii Yanga inatoa mishahara kwa wakati, hii Yanga inatoa bonus, hii Yanga inasajili wachezaji wenye quality. Hivi leo tunavyozungumza, Bangala ni mchezaji wa national team, si ndio? Aziz Ki ni mchezaji wa national team Burkina Faso, sio? Morrison wote tunajua ubora wake, sio? Faisal Toto tunajua ubora wake. Kwenye defense pia Jobu tunajua ubora wake, sio? Wamemleta Bigirimana. Ile Yanga isingeweza kumsajili mtu kama Bigirimana. Level zao ilikuwa ni kwenda kumchukua Sydney Urikobu, mchezaji ambaye alikuja hata sielewi alikuwa anafanya nini, akina Ipe Nyamie. Kwa hiyo tofauti kubwa sana ya ile Yanga ya miaka mitatu minne iliyopita na Yanga sasa hivi ni hali ya kiuchumi. Yaani sasa hivi kiuchumi wamekaa stable tofauti na kipindi kile. Lakini pia hata viongozi ambao wako nao, Engineer Hersi ni mtu wa mpira na ni mtu ambaye ana vision, anaona mbali, anajaribu ku make history. Umeona eh? Kwa hiyo kama unakutana na kiongozi ambaye ana uchu wa kufanya vizuri, lakini pia ana uwezo kifedha, obviously mtafanya vizuri.
Unahisi kocha Nabi Kuwepo pale Yanga ameichangia kiasi gani Yanga kufika hapa ilipo sasa hivi?
70%. Nabi ni tactician, ni fundi kweli kweli na ana kaliba ya uongozi. Ndio maana kuna mechi ambazo Nabi alikuwa hachezi, I mean ulikuwa haumuoni touchline, labda amefungiwa. Yanga walikuwa na struggle kupata matokeo. Yanga akiwa Nabi akiwa touchline, kuna hofu fulani inakuwa inaendelea kwa wachezaji wa Yanga. Lakini bado uwanjani anabadilisha, kuna wakati anakwenda na back 3, wakati anakwenda na back 4, ili mradi timu iweze kupata ushindi. Na kuna wakati anaamua kabisa kufanya rotation, anaweza kubadilisha hata wachezaji 7, wachezaji 8, akawapumzisha hawa hawa wakacheza. Tumekuwa tunaona mechi za mkoani Yanga karibuni, lakini mwalimu anawaamini wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi na matokeo yanapatikana. Lakini makocha wengine anaweza akafanya rotation ya wachezaji watano na timu isiwe na combination, ikakosa chemistry na matokeo yasipatikane. Kwa hiyo tukubali kwamba Nabi yuko na social skills, lakini pia hata huu ujuzi wa uwanjani unasema tactically ni fundi kweli kweli, ni tactician mzuri. Kwa hiyo katika mafanikio ya Yanga Nabi amechangia kwa 70%.
Ukikutana na kauli inasema kwamba Nabi hawezi kuisaidia Yanga kimataifa, wewe unaweza ukaikosoaje au ukaisupport kwa asilimia ngapi?
Kwangu mimi si support, na nimekuwa nazungumza kwa watu ambao wananifuatilia, nimekuwa nazungumza kwamba hakuna haja yoyote ya Yanga kumfukuza Nabi, sababu mwalimu yote anahitaji vitendea kazi, pia anahitaji uvumilivu. Watu ambao wanasema hana uzoefu wa kimataifa wameona ana uwezo wa kwenda katika uwanja wa Tunisia kule akadominate mchezo na akashinda dhidi ya Club Africain, timu ambayo ina kikosi chenye thamani ya bilioni 1. Sio kama tunaelewana. Ameonesha na huo uwezo tactically, ana uwezo wa kubatu na hao watu na ana uwezo wa kwenda ugenini akafunguka. Si kila kocha anaweza kwenda ugenini akafunguka. Wengine wanaweka basi, lakini yeye amefunguka, amepiga mpira mkubwa, Yanga wameshinda. Kwa hiyo mimi ninaamini uvumilivu, loyalty, si ndio? Na wakimwekea vitu ambavyo ni sahihi, vitendea kazi, na maanisha wachezaji na mazingira nini, kila kitu kikakaa sawa, labda anaweza kufanya vizuri zaidi kimataifa.
Tukimalizia hapo kwenye upande wa wananchi, ni wachezaji wengi wanafanya vizuri sasa hivi, lakini mtu mchague Abubakar Sure Boy. Hebu mzungumzie kidogo Abubakar Sure Boy, ana mchango gani kwenye klabu ya Yanga?
Kitu cha kwanza ambacho Sure Boy kinamfanya perform, kwanza ni shabiki wa Yanga kindani. Ana mapenzi, yani yuko na DNA na Yanga. So akivaa jezi ya Yanga akaingia uwanjani, anaingia kweli kweli kuipambania timu, achana na kazi kwamba ni kibarua chake. Kwa hiyo ile inamfanya kutoa 100% ya performance. Sio kama tunaelewana. Lakini ni mchezaji mwenye uzoefu kwa sababu amekuwepo kwenye soka la Tanzania kwa muda mrefu kidogo. Kwa hiyo anajua changamoto na amekomaa, lakini pia yuko na vision kubwa sana ya mpira. Napenda jinsi ambavyo anagadi mpira. Unajua mara nyingi sana wachezaji ambao wanacheza kwenye ile position, kwenye double pivot, wanatakiwa kuwa na skills za kuweza kumiliki mpira. Usipoteze ovyo mpira, sababu ukipoteza mpira ovyo kwenye transition, wapinzani watachukua mpira watawafunga, si ndio? Lakini yeye yuko na huo ubora na uwezo wa kugadi mpira. Mara nyingi sana anatumiaga mikono yake, atawawekea konga wapinzani, atakokota mpira, atatoka, si ndio? Kwa hiyo naweza nikasema kitaalamu ni kama a deep lying playmaker, yani yuko na hiyo quality. So ni mchezaji mzuri, akipata nafasi anaonesha, ana perform vizuri.
Tumewazungumzia kwa kipana, pia tunasema ni mabingwa watetezi Yanga na mchambuzi bora kabisa kutoka Wasafi Media, Hans Raphael. Sasa Ansi, hebu tuzungumzie Simba. Nikiangalia ile Simba kuna kitu inahitaji ili kurudi kwenye ile kitu. Maana yake naona sasa hivi hawako consistent na kile kiwango chao walichokuwa nacho. Yes.
Okay, mimi ukiniuliza kwa sasa hivi Simba ili wafanye vizuri, warudi kwenye ubora wao, wanahitaji kupata mshambuliaji. Moses Phiri kwangu mimi ni mshambuliaji na namba 2, yani ni mshambuliaji wa pili. Tunasema ni free creative second striker. Au namba 9.5 naweza nikasema hivyo. Unajua kwenye 4-4-2 unakuwa na washambuliaji wawili. Kwa Moses Phiri namuona kama acheze nyuma ya mshambuliaji mwenyewe typical namba 9. Kwa hiyo Phiri anafunga magoli kwa design hiyo, kwa sababu wakati timu inatengeneza mashambulizi Atasimama kama kiungo mshambuliaji, atapokea mpira, atacheza 1-2 na kina Augustine Okrah, atafungua mwenyewe, atakwenda kufunga magoli. Lakini wanahitaji kupata mshambuliaji mwenye frame, mwenye umbo ambaye atakuwa anawatawanya mabeki wa timu pinzani. Yaani design ya watu kama akina Manzoki, umeona, au watu kama akina Kagere kwenye ubora wao kipindi kile. So wanahitaji kupata mshambuliaji wa aina hiyo pia ambaye atakuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli. Simba wanatengeneza nafasi nyingi sana lakini wanashindwa kuzitumia. Kwa sababu watu ambao wanapata nafasi akina Habibu Kyombo, akina Kibu Denis, ni kweli wana maguvu ya kuweza kuwatawanya mabeki wa timu pinzani, lakini hawako clinical, hawana umaliziaji.
Umaliziaji.
Kwa hiyo wanahitaji kupata mshambuliaji mwingine. Hiyo ndo chachu kubwa sana ya wao itakayowafanya wao kuweza kurudi juu kule ambapo wanapataka wao.
Nikimchukua Manzoki ambaye alikuwa wanamtafuta Lobi Manzoki, tumweke namba 9 pale sasa. Nipangie wachezaji wengine kwenye kikosi cha Simba waliopo sasa. Maana hapo kwa point yako unamaanisha kwamba Simba wanakosa striker, central striker yule wanaitoga ni makocha, yes, wa kufunga.
Focal point pale.
Wewe mnipangie wengine watakao mzunguka pale mbele kutokana na kikosi chao walicho nacho sasa.
Okay. Unajua Simba wakimpata striker mwingine, unaweza ukatumia 4-4-2 kama ambavyo kocha amekuwa anatumia. Ina maana Moses Phiri atasimama mbele labda na Manzoki. Nyuma yao utakuwa maybe una Chama, maybe una Mkude, si ndio? Alafu huku pembeni utakuwa na Augustine Okrah, maybe na Samatta. Watacheza hivyo, si ndio? Au unaweza katikati ukawa na Mzamiru Yassin na Mkude, Chama ukamweka pembeni, Augustine Okrah pembeni. Unaona hiyo ni 4-4-2. Lakini pia unaweza ukatumia 4-2-3-1. Ina maana mbele atasimama Manzoki, si ndio? Moses Phiri utamweka pembeni kwa sababu ana huo uwezo wa kucheza pembeni, maybe upande wa kushoto. Afu huku utakuwa na Augustine Okrah kulia, si ndio? Chama atasimama kwenye namba 10. Au unaweza kuamua kwenda na 4-3-3. Manzoki atasimama kama namba 9 mwenyewe. Moses Phiri atasimama pembeni, utakuwa na Augustine Okrah pembeni, Chama atasimama kwenye namba 10. Bado Simba itafanya vizuri. Kwa hiyo kumsajili mshambuliaji wa mwisho sio kama Phiri atapoteza nafasi. No, Phiri atakuwa anacheza lakini timu itakuwa strong zaidi ikimpata focal point ambaye ni namba 8, namba 9, prolific striker kabisa mwenyewe.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay, au ni Simba amemaliza hivyo Hans kuwachambua kitu wanachohitaji ili waweze kwenda kucompete sasa kule kwenye klabu bingwa, maana yake ndio timu pekee ambayo tunaitegemea Afrika Mashariki na Kati, si ndio? Yes. Sasa Hans, hem tuzungumzie sasa kimataifa kidogo, na sasa hivi story kubwa, watu wote wanatazama macho kwenye kombe la dunia.
Yeah.
Tungeweza kuzungumzia club hizi na nini, lakini tuzungumzie sasa kombe la dunia kwa sababu kuna timu nyingi na zimeshaanza kuwasili kule Qatar. Wewe kwanza kabisa nataka uniambie leo hapa hivi, na hata msikilizaji wetu hapa kupitia BUBOrankTV atapata yani ule utabiri wa Hans. Wewe unampa nani nafasi kubwa kabisa kwenda kuchukua kombe kule Qatar?
Mimi ni team Brazil, naipenda sana Brazil, lakini bado nahisi kama Wafaransa wanaweza wakarudia.
Kafanya lile lile alilofanya.
Faransa wako na timu nzuri, timu ambayo imebalance, wako na kocha mwenye mbinu, kocha ambaye yeye kucheza mpira mzuri kwake haimati kwake. Anacheza mpira wa mipango. Anaweza akakaa nyuma akawa anapiga counter attack kwa sababu yuko na Mbappe, yuko na Ousmane Dembele, yuko na Benzema, hao wote kwenye counter attack watakuumiza. Kwa anaweza akasacrifice possession, nyie miliki mpira mnavyoweza, lakini mimi nitapata moja, nitatembea nimekufunga. Kwa hiyo wako na hiyo quality. Pia nikiwatazama defensively akina Jules Kounde, akina Raphael Varane, akina Kimpembe, watu akina nani wale ndugu wawili nani
Kina Nenda wale. Teo
Hernandez, Theo Hernandez, nawaona wako vizuri kwenye midfield, pamoja na kukosekana kwa Paul Labile Pogba na N'Golo Kante, kuna vijana wa wenye umri mdogo ambao akina Fofana Monaco amekuwa anafanya vizuri. Adrien Rabiot Juventus sasa hivi ni kama amezaliwa upya, anacheza vizuri. Tchouameni Real Madrid, Eduardo Camavinga anafanya vizuri. Antoine Griezmann anatumika kama namba 10 kwenye timu. Ndio nishawataja Mbappe, Benzema, Ousmane Dembele, umeona eh? So Nkunku ameumia, lakini Muani nadhani anaitwa leo.
anaitwa leo.
Yuko na performance nzuri. Kwa hiyo Faransa ninawatabiria wanaweza kufanya vizuri na kuchukua kombe.
Wanaweza kawabiti hata timu yako Brazil.
Wanaweza katufunga sisi wa Brazil.
Brazil pia ukiangalia, lakini kuna watoto pale wanafanya vizuri, kina Vinicius, Rodrigo, kina Antony, wako wengi sana pia wenye mfumo kama huo wa Ufaransa kwamba tunaweza tukakuachia na wewe mpira tukapata sisi ni counter.
Mimi kiukweli Brazil kwanza wao wanapenda kucheza samba football. Watafunguka nini? Lakini kama unafunguka unahitaji kuwa na defense ambao ni bora. Mi Brazil nawaona kabisa wako vizuri kwenye midfield. Akina Casemiro, akina Fred, akina Fabinho, Lucas Paqueta, pia mbele akina Richarlison, akina Rafinha, Antony, Vinicius Junior, Gabriel Jesus, Richarlison, wote ni wazuri. Tatizo langu kubwa kwa Brazil ni defense.
Defense.
Yaani Thiago Silva umri umekwenda.
Umeenda.
Unaona sasa hivi Chelsea anavuja sana. Danilo Juventus upande wa kulia ndo usiseme, anavuja sana. Telles katolewa kwa mkopo Manchester United kutokana na uvivu. Umeona eh? Kwa hiyo maybe Marquinhos ndo mtu ambaye namuona kama yuko strong kidogo. Maybe na Bremer kutoka Juventus. Kwa hiyo Brazil naona wako vizuri kuanzia katikati kwenda mbele, lakini nyuma sina imani kiukweli, yani kiukweli. Kwa hiyo hiyo inakuwa inanipa shaka.
Wasiwasi. Labda timu nyingine tofauti na hizi mbili ambao unahisi kabisa inaweza ikaleta changamoto au upinzani mkubwa, unaweza ukapick timu gani na timu gani?
Kwa upinzani kati ya Brazil na Ufaransa.
Ukiachana Brazil na Ufaransa, ziko timu nyingi, kuna Argentina, Ujerumani, yes.
Okay. I think katika upande wa ushindani Argentina wako na timu nzuri, timu yenye vijana wenye umri mdogo ambao wana uwezo wa kutoa ushindani mkubwa sana. Pia kuna Wareno akina Cristiano Ronaldo. Hao pia wako na timu ambayo inaweza ikafanya maajabu. Wabelgiji nadhani hii itakuwa ni World Cup yao ya mwisho, watu kama kina KDB watataka kuonesha maajabu makubwa sana. So na wao wako na timu nzuri sana. Wajerumani sifikirii, pia Waholanzi timu yao iko vizuri sasa hivi.
Asanti, tunashukuru sana, tumepiga story kibao sana. Yopo hata yule mshabiki yako anakuwa anakufuatilia kwenye vipindi vyenu vya Wasafi atakuwa ameenjoy kupitia BUBOrankTV. Labda kama sasa una chochote cha kumalizia cha kuwashukuru washabiki zako, au kama una project zako binafsi ambazo zinategemewa kuja kutoka muda ni huu hapa sasa.
Project nitakuja kuambia baadaye, lakini mimi nawapenda sana. Pia mashabiki waendelee kufuatilia mpira mzuri, waache ushabiki uliopitiliza. Tuzungumze football, tuache ule usimba na uyanga ili tuweze kurekebisha makosa ambayo yanaziface hizi timu zetu, na hususa hawa kuwa na ndoto. Unajua mashabiki, unaweza ukazungumza kitu chenye ukweli ndani yake, lakini wakipinga kutokana na mapenzi binafsi.
Binafsi, yeah.
Kwa hiyo tukiacha hizo mambo, mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tumekuwa. Tunahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye soka. Tukifanya vizuri hata sekta ya waamuzi watafanya vizuri na mambo yatakwenda sawa. Yeah.
Bwana huyo ni HANS RAPHAEL, mchambuzi kutoka Wasafi Media. Hivi mitandao yako ya kijamii ni?
Bana, mimi Twitter ni HANS RAPHAEL 19, Instagram ni HANS RAPHAEL 14.